Juzi umeongea sana hapa juu ya mambo ya Gen Z. Gen Z ni wa Kenya kama sisi. Unajua mwaka jana sisi ndio tulikuwa kwa barabara. Yale maneno tulikuwa tunaongea juu yake ndio Gen Z wametaja, hakuna kitu tofauti. Gen Z si wazimu, msilaumu Gen Z. Gen Z ni wazalendo wa Kenya wanaongea ukweli. Yale walisema, maneno ya kwanza, gharama ya maisha imepanda sana, gharama ya maisha imekuwa juu zaidi. Sasa punda amechoka, ametwika mzigo mpaka punda sasa hawezi kutembea, ameanguka, sio? Pili, wakaongea juu ya mambo ukosefu ya kazi kwa vijana. Vijana wengi wamesoma, wana masheti ya masomo, wanatafuta kazi, hakuna kazi, wako tu pale, kazi ya chokora ndio nafanya. Tatu, wakaongea juu ya mambo ya ufisadi. Ufisadi imezidi, jamaa anaweka pale mwembamba kama sindano, lakini baada ya miezi 3-4 ni amefura kama kupe. Unajua sasa ile kupe sasa ile inadunga ng'ombe ni mwembamba sana, lakini anafyonza damu ya ng'ombe mpaka anaanza kufurafura mpaka anakuwa kama mpira. So nasema hawa jamaa, juzi jamaa alikuwa hana chochote, leo amefura sana. Ameangalia hata viatu ya Sudi. Sudi anavaa viatu aina gani? Amevaa saa aina gani? Na kadhalika na kadhalika. Sasa hiyo ilikuwa ya pili. Ya tatu, ya nne, wakaongea juu ya mambo ya ukabila, ubaguzi ya kikabila. Ati kama wewe kijana umesoma na uko na karatasi, sasa unaajiri watu mpaka uwe kabila hii, inategemea yule mtu ambaye anachukua watu. Kama ni kabila yako, una hakika utapata, lakini kama sio kabila yako hupati. Anataka tu kabila yake. Hii vile vile ni shida ambayo Gen Z walikuwa wanaongea juu yake. Alafu sasa ukitoka hapo kuna mambo hii madeni.